Jamani, karibu shamba yenyewe ndio lipo hapa. Sasa dada, lile shamba ambalo nilikuwa nalizungumzia ndio hili hapa. Limeanzia hapa mpaka kwenye kona kule, na ukitoka kwenye ile kona mpaka kwenye ile kona nyingine lina eka moja. Ukienda hivi 75 na kule nako kuna hatua 75. Tulishapima kwa miguu, safi. Shamba yenyewe ndio hili hapa, lipo sehemu nzuri kama unavyoliona, halina mafuriko yoyote, halina mgogoro wowote. Kubwa eka moja.
Sawa.
Shapima na hatua hapa, bwana shamba alikuja hapa, amepima na hatua, lina eka moja hili.
Sasa muuzaji, uliyoyaongea, nimekuja na mwanasheria wangu, inatakiwa tupime kwa futi hili shamba.
Naam, naam dada. Dada, usiwe na wasiwasi. Ujue hili shamba hili, hata nikipiga hapa hatua kuanzia hapo nilipokuonyesha mpaka kule miguu 70.
Sawa. Lakini inatakiwa tujiridhishe kwa kutumia hichi kipimo ili tujue kabisa kwamba hili shamba ni eka moja.
Dada, usiwe na wasiwasi, ninavyokuambia eka moja, eka moja kweli. Hii shamba ni eka moja hii. Ninavyoambia eka moja, eka moja kweli. Kama nataka kupima, sawa, leteni, leteni pima. Limeanzia hapa, shamba limeanzia hapa. Haya, pima.
Sawa. Sawa.
Hapa ndio mwanzo wa shamba langu hapa. Dada, fika hadi kwenye majani hapo.
Wapi?
Fika kwenye majani hapo. Ndio mwanzo wa mpaka. Kote unalingana. Hapo hapo dada. Hapo hapo. Sasa dada, tepu imefika mwisho. Pale alipo dada bana, ndio mpaka hapo. Tepu yako hii hapa.
Wewe si ulisema ni miguu 70? Mbona kama ni nusu?
Hapana dada. Hakiki vizuri au tupime na miguu hapa uangalie dada.
Tunapimia hii ndio inaleta uhalisia zaidi. Ukisema miguu, kila mtu ana miguu yake. Mimi na hatua zangu, naona hatua zako. Kwa hiyo hii haiwezi kukosea, haiwezi kukosea, hii ndio inaongea ukweli.
Hii itakuwa inakosea hii dada. Tumepima na bwana shamba hili shamba.
Mbona kama ni nusu?
Kama mnasema mnusu eka sawa ni nyinyi, lakini mimi najua shamba langu ni eka moja hivi.
Sawa sawa, hapo tutaenda vizuri.
Lakini bei ile ile sipunguzi.
Sawa.
Nauza milioni 5, milioni 5, sipunguzi bei yoyote, hata mimi hapa sipunguzi.
Sasa amesema hawezi kupunguza bei, malipo ni yale yale, japokuwa tumepima imepatikana nusu eka, sio eka nzima.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nakubaliana na makubaliano yake.
Ndio, nakubaliana nayo.
Upo tayari kulipia hicho kiasi alichokwambia na umeridhika na ile eneo?
Ndio. Nitalipia. Nimeridhika nalo.
Sasa kama umeridhika na hiyo bei na mmeliziana na umelilizia eneo hilo, inabidi tuelekee ofisini kwa ajili ya makubaliano zaidi.
Sawa mheshimiwa.
Sasa dada, mambo ya kwenda ofisini huko tunaenda kufanya nini?
Hapana,
Ujue shamba hili hapa nimekuonyesha. Mipaka yangu yote nimekuonyesha.
lakini makabidhiano yanatakiwa yawe kisheria zaidi.
Dada, hili shamba halina mgogoro wote, mimi nakwambia.
Unawezaje kuamini kwamba ni la kwako?
Dada, hamna shida yoyote, yeye akae kwenye ile eneo. Kama kuna mtu yote atakuja kumsumbua aje aseme. Hamna mtu atakaye kuja kumsumbua kwenye ile eneo.
Hapana, hatuwezi kuamini kimaneno hivi.
Eneo ni la kwangu dada.
Sawa, ninachokitaka hapa tuelekee ofisini kwa ajili ya makabidhiano na makubaliano na upewe hela yako.
Dada, na kazi zangu zingine za kufanya dada. Kama tunamalizana hapa tumalizane hapa.
Hatuwezi tukamalizana hapa hapa, lazima tuende kwanza.
Mambo ya kutoka hapa kwenda mpaka ofisini huko tunapotezeana muda.
Unatakiwa hapo na
Kwa nini tena?
mkataba wa mauziano ya kiwanja.
Dada, eneo hili hapa mimi nikuonyesha kabisa mipaka mmeshaliona hili eneo. Kuna shida gani?
Hatuwezi tukaamini kwamba ni la kwako. Jamani, karibuni. Hapa ndo ofisini kwetu, tumeanzia site, ila hapa ndo hitimisho kamili. Tutaanza na kuandaa mkataba wa mauziano yenu, mkuu wa muuzaji na mnunuzi.
Nashukuru. Mimi nikajua mshaandaa, maana nikwambia na mambo yangu mengine kwenda kufanya.
Hamna shida, maana hauchukui muda sana.
Nachukua muda sana.
Sawa, usiwe na shaka. Sasa muuzaji, nitakuuliza maswali machache ili kujiridhisha kwamba wewe ni mmiliki halali wa shamba lako.
Sawa, niulize, nipo tayari.
Una mke?
Mke ni nani? Mke wangu yupo.
Anaweza akaja kuwa shahidi kwako?
Hapana, lile shamba bwana. Kama nilivyokuambia, lile shamba nilinunua 2005. Na mimi yule mwanamke nimeanza kuishi naye 22. Mwaka 22. Sasa kwa hiyo ile shamba alimuhusu kabisa yule mwanamke.
Kwa nini lisimuhusu? Si anakuja kuwa shahidi tu kwako.
Shamba ni la kwangu, hata wakati natafuta hakuwepo.
Lazima uwe na shahidi, uwe na mashahidi walioshuhudia kwamba umeuza.
Shahidi labda nipigie simu rafiki yangu yule ambayo nafikiri nanunua hakuwepo. Wapo, labda naweza kupigia simu.
Ingependeza zaidi akawa mke wako.
Hapana, mke wangu hawezi akahusika kwenye hiyo shamba. Mke wangu hawezi akahusika.
Una nyaraka?
Eh?
Nyaraka ya ununuzi?
Hapana. Ile shamba,
Una nyaraka ya umiliki wako wa shamba?
ngoja nikwambie kwanza mheshimiwa wakili. Ile shamba mimi nilinunua kutoka kwa mjukuu wa mzee Hassan.
Ukupewa nyaraka yoyote yani ya ununuzi ulionunua mpaka ukamilikishwa kwa wewe ni mmiliki wa shamba.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Mzee Hassan yule mzee yule ndio alipataga ile shamba muda mrefu sana, kipindi kile wazee wetu bado wapo.
Sawa, haina shida.
Alafu ngoja, baada ya kuwa yule mzee Hassan alikuwa na mtoto tu mmoja Juma. Yule mtoto Juma ambaye ndio mtoto wa yule mzee, mimi nafahamiana naye sana, tumekuwa naye sana hapa mtaani. Kwa hata siku ambayo tunauziana nini, tukaita tu majirani, tukakabidhiana pesa pale, tangia siku ile hajai kanyaga kwenye ile shamba na yupo.
Sasa tutaamini vipi kwamba hilo ni la kwako?
Shamba ni la kwangu.
Shamba ni la kwako, huna nyaraka yoyote inayokuonyesha kwamba ni la kwako. Mke mwenyewe umekataa kumleta kuwa shahidi,
Mke wangu hawezi akaja, mke wangu hawezi akaja kwa sababu hilo shamba hilo yeye alimuhusu.
hawezi akaja na nyaraka huna. Sawa, alimuhusu, nyaraka yoyote huna.
Yeye kinachomuhusu labda ile nyumba tuliyojenga kule Kiegea kule. Ile ndio nyumba ambayo inaweza kumuhusu kwa sababu tumejenga kati alishamoa.
Sasa sisi hatuwezi tukakubaliana na maelezo yako, yaani maelezo yako hayajitoshelezi kwamba wewe ndio mmiliki wa shamba.
Lakini kwa sasa Sasa wewe wakili, shida iko wapi? Mmesema nikaonyesha shamba nimeonyesha.
Shida ipo,
Mmekuta kuna mtu yoyote pale kwenye ile shamba?
hata kama hayupo, lakini hatuna uaminifu zaidi kwako. Wakili, siwezi nikakubaliana na hayo makubaliano, na makubaliano yataishia hapa.
Sasa hapo mtakuwa mmeamua tu. Mimi ndo maana nilikuwa sipendi mambo fupi. Wewe napenda mtu muelewa, yani
Sio usumbufu. Hauna nyaraka zozote, yaani hauna kithibitisho cha kuthibitisha kwamba wewe ni mmiliki wa lile shamba. Umeenda kutupeleka, tumepima.
shamba lile mimi ni la kwangu. Yaani hata kama hapa niwape namba ya Juma mumpigie yule ambaye aliniuzia. Nawapatia namba ya Juma.
Hapana, tuhitaji namba wala nini.
Sasa mheshimiwa, naona kama tutaendelea kugombana, kuzozana. Sasa naomba tutaendelea siku nyingine, atakapokuwa tayari, atakapokidhi vigezo vyote, tutakuja hapa, utatuandikia mkataba, tutakabidhiana. Mimi niko tayari kutoa hiyo hela ambayo ameitaja ni milioni 5 nitanunua hilo shamba lake analo.
Sawa, naomba tuishie hapo kwa leo.
Na mimi huwaga sipendi sana. Mmekaa mmenipotezea muda wangu, nimeacha mambo yangu huko, ningekuwa nishapiga hela zingine huko, mnakuja mnaniita hapa. Mambo yenyewe kama hivi saa hizi mnaanza kuniletea stori zingine ambazo hata hazikuwepo. Kwa nini hamkuniambia tangia jana kama swala haliwezekani jamani? Unakuja huku unaacha mambo yako, unaacha shughuli zako huko, kuja huku mnaanza kusema nani? Ile shamba mimi nalifahamu bwana. Kama mtaki kuniamini sawa, na nashindikana sawa. Mambo ajabu ajabu mimi huwaga sipendi sana. Sasa kuongea swala la wakili, wakili, wakili. Basi tunauzianaga tu yale mashamba. Tunapimiana tu hatua, tunapeana yale mashamba, namkabidhi mtu hela, naendelea kutumia.
Ndugu mwananchi, unashauriwa unapotaka kununua kiwanja, hakikisha una taarifa kamili za kukuridhisha au unaweza kumwona mwanasheria kwa ajili ya ushauri zaidi. Asante.
Yeah, chukua tahadhari, yeah. Kuna matapepe pepe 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 pepe, kuna matapepe pepe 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 pepe, kuna matapepe pepe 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 pepe, kuna matapepe pepe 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 pepe